Ebana, leo katika News Puzzle ya Unique Media swala ni moja tu, ni boom.
Na nipe nafasi ya kuamua mikopo ya wanafunzi. Nitakachokifanya mimi, nitakwenda kupunguza habari ya matumizi. Hii kitu kinaitwa bomu. Mimi nimekaa chuoni, nimeona wanafunzi naitwa bomu, ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma wanaopata bomu wana matatizo makubwa, hawasomi, wana nidhamu mbaya, wanalewa. Kwa mimi nitakachokifanya ni kuwalipia wanafunzi wote wenye sifa za kupata mikopo. Tunawalipia wote wapate mikopo kwa maana ya karo, tunawalipia karo. Tukimaliza tunapunguza matumizi hapa, ikiwezekana. Hata kama mtu hawezi kumpa matumizi, mzazi wake hawezi kushinda kumsaidia. Alafu wengine wale wote tuwape hela kidogo, kama hawezi kusaidia na wazazi wake atajisaidia mwenyewe anavyojua, lakini asome. Mbona wengine walikuwa wanasoma bila karo hivi? Kwa
Samani, nina la kuongea. Na mtoto yuko chuoni mwaka wa kwanza, ameanza mwaka jana. Nimeshindwa, yupo hapa, yupo Morogoro SUA. Yaani nimeshindwa mpaka saa hizi anadandia dandia tu, hata simu hana. Naomba mnisaidie kwenye mkopo, hajapata mkopo. Naomba mnisaidie, naomba, niko miguuni mwenu. Naomba, mnisaidie, naomba mnisaidie, hajapata mkopo mpaka saizi hata simu hana. Naomba.
Baada ya mbunge huyo kutema cheche hizo, basi wanazuoni nao walikuwa na mengi ya kusema. Kila mtu alitoa maoni yake, kila mtu aliposti kwake, kila mtu aliachia hisia zake. Na wewe kama una maoni yako, unalionaje hili jambo? Yupo sahihi kwa upande wake au inakuwaje hiyo? Unaweza ukaachia komenti yako hapa, alafu then tutakuja kupita nayo. Unique Media tunalinda historia, tunaishi usasa na kutabiri yajayo.